Ukatili wa kijinsia tunautokomeza. Nataka mimi naitwa Abdi Simba Kasige, ni mwenyekiti wa shirikisho la tiba asili mkoa wa Iringa, ni mwakilishi wa shirikisho katika mkoa, kwa maana ya kwamba ni rais wa shirikisho la tiba asili mkoa wa Iringa. Nafikiri mmesikia watu wanasema kuna mtu kabaka watoto zaidi ya 6. 10 na ngapi? Huyu mtu nataka niwaambie kaumia. Kaumia maana yake nini? Kuna watu wanakuja kwenye mkoa wetu wanajiita waganga. Hao wao taratibu yao wanasema ukishamtapeli mtu ili sasa uachane naye, mwambie akabaki mtoto ili kesi yake iweze kupotea na hela atakuta zimejaa kwenye mabegi. Napenda niwaambie hivi, wengi wanaohangaika na maisha kwa sasa wanakwenda kwa waganga walioweka mabango barabarani kwenye nguzo na miembe. Wale sio waganga, ni matapeli. Kwa hiyo ni kwamba ninyi wote mnayeweza kwenda kwa mganga aliyoweka mabango barabarani mnaumizwa. Mganga wa kweli hana matangazo ya redioni wala kwenye mabango ya barabarani, kwa sababu uganga wa tiba asili sio biashara, ni huduma. Tiba asili ni taasisi kama tiba zingine. Wamo waganga ambao kweli ni matapeli na sio waganga. Kwa hiyo niwaambie tu wale wanaohangaika na maisha wasiende kumfuata mganga aliyoweka mabango barabarani, maana mtadanganywa, mtaumia kama huyu mwenzenu aliyobaka watoto 16, kaibiwa hela zote ili asiendelee kuwadai, wakamwambia nenda ukabake watoto, kesi itapotea. Wenyewe wanasema ukishamuibia kiasi hicho akienda polisi hatarudi kukudai. Mmeelewa hiyo? Kwa hiyo muache kufata waganga wa mabango. Mimi ndio msemaji wa waganga katika mkoa huu, ndo rais wa vyama vya tiba asili mkoa wa Iringa, ninaelewa siri yake. Nashukuru kwamba hapa tunaye RPC. Tukishirikiana kulifanya jambo hilo, nikatoa siri hii ambayo itatumika mabango barabarani, baada ya miezi mitatu hamtayaona. Imekuwa tu bahati mbaya kwamba watu wengine wanakuwa wakija askari hawatambui kwamba umuhimu wa shirikisho ni nini. Lakini kwa vile RPC yupo leo, tukishirikiana hapa tutafanya kazi hiyo, utapeli utapungua. Mjiangalie, msije na nyinyi mkaumia kama huyo mwenzenu. Kadanganywa, sio akili yake. Matapeli wapo. Mganga wa kweli hana matangazo hata siku moja. Mimi niko Iringa mjini hapa nafanya shughuli ya uganga toka mwaka 67. Hamjawahi kuona bango langu. Sasa hawa wenzetu wanaokuja kuweka mabango ndio wanaofanya utapeli.